Hayo unayoyapitia bila shaka Mungu atakutokea. Ninawapenda watumwa wote mnaonisikiliza katikati ya muda mzuri huu ambao umetenga muda wako ili tuweze kusemezana habari za ufalme wa mbinguni. Zaidi ya yote, ninaomba tu niwaambie kwamba tunaendelea na kongamano letu. Tuko pale Iyunga, eneo moja linaitwa kituo cha afya. Utatukuta tuko hapo eneo la Inyala, inaitwa Inyala, Iyunga Mbeya, Inyala. Ukifika kituo cha afya, basi unashuka na kabarabara kidogo tu, unatukuta tuko barabarani, tuko kwa mwangalizi wetu ama askofu, makamu askofu wa jimbo la Mbeya, Hezron Kilindu. Ninamshukuru Mungu katika kongamano hili pia tumetembelewa na mwinjilisti mkuu wa taifa ambaye ni Paulo Msukwa toka pale mjini Chunya, akiwa anaendelea na kongamano hilo. Tunawakaribisha watu wote, karibuni sana katika hilo kongamano, kwa sababu tumemwona Mungu akifanya operation na akiendelea kuwatumia watu wake, na watu wao wanapokea vitu vyao kama vile Mungu alivyoahidi akasema, msitoke katika miji ya Jerusalem mpaka mmevikwa huo utukufu, mmevikwa hiyo nguvu, mmevikwa hiyo mamlaka. Watu wengi wamefika mahali pale, wamepokea vitu vyao. Hata wewe uliye jirani katika maeneo hayo, tuko maeneo hayo ya Iyunga Inyala, tunaendelea na operation ambayo watu wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu na kufunguliwa vifungo vyao, na wanapokea miujiza yao, na wanatoka na urejesho Bwana anawarejeshea. Kwa hiyo ninambariki Mungu sana. Hata wewe uliyeko Mbeya, uliyeko maeneo yoyote yale, hebu tutafute kwa simu tukiwa tunaendelea na hilo kongamano. Tutalimaliza kesho, tumeanza pale Alhamisi, tunamaliza kesho jioni. Tunambariki Mungu kwa ajili ya huduma inayoendelea ya Pentecost. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha, tunambariki Mungu kwa kuwa ni mwema, ametupa neema hiyo ya huduma ambayo tunaendelea nayo hapo Iyunga Inyala, karibu na hospitali ya kituo cha afya. Moja kwa moja naomba niombe. Ninalibariki jina lako Mungu wangu mwema kwa wakati mzuri tena siku njema. Umenipa neema hii ili niweze kuzungumza na Watanzania hata walio nje ya Tanzania. Ninakubariki mno Roho Mtakatifu kwa kuwa unazidi kutuhudumia na unazidi kuhudumia watu wako. Ni wakati ambao nikualike ukaendelea kukutana na mahitaji ya watumwa wako wenye mahitaji mbalimbali. Asante Yesu kwa kuwa unakwenda kuanza nasi na kumaliza nasi kwa wakati huu. Amen. Nikuruhusu na nikukaribishe katikati ya wakati huu mzuri ambao ninatamani unipe nafasi. Nipe nafasi katika moyo wako, nipe nafasi katikati ya muda huu mfupi ambao nina nusu saa tu ili nizungumze na wewe habari za ufalme wa Mungu, kwamba Mungu amekuja duniani, amemtuma mtoto wake ili aweze kututoa eneo moja kutupeleka eneo lingine, ili aweze kufungua katika shida mbalimbali, ili aweze kutetea katikati ya mapito unayoyapitia. Ni wakati ambao ninakwenda kusoma habari za mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja aliyekuwa na cheo kizuri tu, alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali zake nyingi, lakini kwa ajili ya mambo yaliyompata akakutana na kisa ambacho kikamfanya kwamba apoteze mali nyingi kwa matabibu wengi. Hata alipopoteza mali nyingi akakosa matumaini, lakini akajitia moyo aliposikia kwamba Yesu ni mponya, aliposikia Yesu anaweza, akaweza kujipenyeza, akakutana na muujiza wake. Ni mwanamke aliyekuwa na kansa, ni mwanamke aliyekuwa na kansa ya kizazi. Na ni kitabu kile cha Marko 5, nitaanza mstari ule wa 25. Neno la Bwana linasema kwamba na mwanamke mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Kichwa cha habari kama ninavyozidi kuambia kwamba kinasema ya kwamba usikate tamaa katika hayo unayoyapitia, bila shaka Mungu wako atakutokea. Aliyekuleta duniani yuko kazini na bila shaka atakutokea tu. Aliyekufinyanga yuko kazini na bila shaka atakuhamisha tu, na bila shaka atabadilisha historia yako na atakupa historia ya kushangaza ulimwengu na utawashangaza wanadamu. Huyu mwanamke kwa historia na desturi ya Kiyahudi ni kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi alikuwa ni najisi. Wewe ambaye utamgusa na wewe unakuwa najisi. Chochote alichokigusa ni najisi mpaka jioni. Hiyo ni Walawi. Anasema kwamba yule mwanamke katika zile desturi hakuruhusiwa kuingia katika mahekalu yao, hakuruhusiwa kugusana na mtu yote, hakuruhusiwa kugusa kitu chochote. Akigusa kile kitu, basi kile kitu na wewe ukishakigusa umekuwa najisi. Kwa hiyo anatengwa, anapelekwa nje ya mji, anakuwa peke yake huko. Huyu mwanamke alitoka damu miaka 12. Miaka ile 12 hedhi inaendelea kutoka. Na ukijua ya kwamba mwanamke hata siku tatu tu ambazo ni siku za kawaida za mwanamke anakuwa amedhoofu, anapata shida, ni wakati ambao damu zinamtoka nyingi. Lakini tunaona huyu mwanamke yeye ametoka damu miaka 12. Je, afya yake ilikuwaje? Tukirejea kwa wakati mwingine, kama alikuwa ameolewa, je, ndoa yake ilidumu? Hapana, haikudumu. Na kama alikuwa hajaolewa, je, angepata mchumba? Maana ni najisi. Nani angeenda mtafute? Maana ni najisi. Nani angemkaribia? Maana ni najisi. Kama kuolewa asiweza kuolewa, na kama aliolewa hiyo ndoa aliachika. Maana mume akimgusa ni najisi, watoto wake wakimgusa ni najisi, mawifi na mashemeji na mamko hawawezi, ndugu zake hawawezi. Kwa hiyo huyo mwanamke, fikiria wewe kama wewe, je, alikutana na kisanga kipi katika ule mji? Maana ameambiwa wewe ni najisi, unatoka damu, na akatengwa juu ya mji. Yamkini chakula alikuwa anatupiwa kama mbwa, na hakuruhusiwa kuingia hekaluni. Haleluya. Naomba tuende pamoja, tusafiri pamoja. Huyu mwanaume Yesu huyu aliposhuka sasa, akasikia ya kwamba yuko Yesu mtenda miujiza. Akaambiwa, akauliza, jamani ikoje huko? Na anaowauliza wamkaribii, wako mita 100 wakiwa wanamwambia, wanasema Yesu Mnazarayo anapita. Anapopita Mnazarayo, vipofu wanatembea, wenye magonjwa wanapona, wenye ukoma wanapona, namu viziwi wanasikia. Akajitia nira moyoni, akasema na mimi hili linawezekana, lakini siwezi kumkaribia nikamweleza, maana mimi ni najisi. Yule mama alikuwa na kansa ya kizazi, damu zinachuruzika usiku na mchana. Yule mama ananuka. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba mwanamke asipooga katika siku zake za kawaida ananuka. Kwa hiyo huyo mama alikuwa ananuka, amekuwa na kansa isiyotibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafikiri moyoni mwake, akaamua maamuzi magumu, akachukua hatua ngumu kwamba ndio falme umeshanitenga, ndugu zangu wameshanitenga, marafiki wameshanikimbia, mme ameshanikimbia, kama kuolewa wachumba wamemkimbia. Akatafakari moyoni mwake, akasema sasa siwezi kupita kwa mbele, maana nikipita kwa mbele wataniona, watasema huyo najisi, funga malango asiingie. Akigusa mlango, tukigusa tumekuwa najisi. Akasema nitapita kwa nyuma. Unajua kwa nini alipita kwa nyuma? Kwa sababu alikuwa kubariki. Alipita kwa nyuma kwa sababu alikuwa kubariki. Walikuwa wakimuona wanafunga milango, walikuwa wakimuona wanamkimbia. Akapita kwa nyuma mwanamke, akaazimu moyoni mwake, akasema japokuwa nitapita kwa nyuma, kwa kuwa watu wote hawataniona. Akajipenyeza, akajipenyeza kwa siri, akaazimu moyoni mwake kwamba nikigusa tu kavazi kake kadogo, hata nikigusa tu uzi wa vazi lake juu ya joho lake, ninajua uko nako uponyaji unatoka, ninajua uko nguvu zinatoka. Nikigusa tu kale ka upindo, ninajua kwamba nitapona. Yule mwanamke akaazimia moyoni mwake, akajipenyeza kwa siri, akapenyeza kwa siri, kule kule nyuma akapenyeza, wakijua na yeye ni mtu wa kawaida.
Kama watu wengine, haikujalisha aliwagusaje wale watu, wale Wayahudi wanaomzunguka Yesu, wanavyomzonga zonga na mitume, wakajua wote nao ni watu walio safi, wametakaswa, na wakajua na yeye ni miongoni mwao. Akaamua kupita kwa siri. Alipopita kwa siri, akaingia kwa chini chini, akafanikiwa kugusa pindo. Alipogusa pindo, neno la Mungu inasema chemichemi yake ikamkauka. Mwanaume Yesu akastopisha msafara. Alistopisha msafara, akasimama pale akasema, nani amenigusa hapa? Nani amenigusa? Akasimama Yesu. Na yule mwanamke aliposikia hiyo habari akaingiwa na hofu moyoni mwake, lakini akijua ya kwamba chemichemi imemkauka. Niingie tu hapo kwa kifupi, nikuulize kwanza kwa kifupi, alipoulizwa tu nani amenigusa, wewe unafikiri yule mwanamke alijisikiaje? Je, moyoni mwake alipokeaje? Alisema yamkini anataka kunifokea, yamkini anataka na yeye kunifukuza, asijue Yesu amekuja kutafuta wanaonuka. Akasema yamkini huyu baba, huyu Yesu naye anataka kunifukuza, maana moyo wake unatetemeka sasa. Tayari wameshaniona, kumbe ameshaniona. Moyo wake una hofu kwamba yamkini anataka kunifukuza. Anasema nauliza, nani amenigusa? Huu mguso wa tofauti, nani amenigusa mimi hapa? Akajipenyeza kwa siri. Alipojipenyeza kwa siri, akaenda mbele zake akamsujudia, akasema ni mimi niliye mchafu, ni mimi niliye najisi, nimekugusa. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Akaenda mbele za Mungu akasema ni mimi. Akasema binti yangu, imani yako imekuponya, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Akamwambia ya kwamba Yesu akamwambia ule mstari wa 34, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Nimekuja kwako, wamekutenga, wamekwambia una ukimwi huwezi kupona, wamekwambia una kansa huwezi kupona, wamekwambia una vidonda vya tumbo huwezi kupona, wamekudharau, wamekuziaki, wamekucheka, wamekutenga. Nimekuja kwako ndani ya dakika hizi, nimemleta Mnazarayo anayetafuta wanaonuka, nimemleta Mnazarayo anayotafuta walioshindikana, nimemleta Mnazarayo anayeponya magonjwa yaliyoshindikana, nimemleta Yesu ambaye anawatafuta watu ambao wameshawa kinai. Yeye huyu ndiye Mnazarayo anastopisha msafara. Anapostopisha msafara, anauliza ni nani amenigusa? Ni nani analia ni amenigusa pindo langu, ili nimpe amani ya kudumu, ili nimpe uzima wa kudumu, ili nimpe afya ya kudumu, ili nimpe kicheko cha kudumu, ili nimpe historia yake ya kudumu. Umeambiwa huwezi kupona, matabibu wameshakataa, wamesema ya kwamba huwezi kupona, vipimo vimegoma, huyu mgonjwa wenu endeni naye nyumbani, maana anasalia tu kufa. Mmezunguka naye hospitali kubwa, wanawambia nendeni sijui China, nenda mpaka sijui India. Na leo nimekuletea habari njema, nimemleta Yesu mwana wa Daudi ambaye anaposafiri anaponya kila aina ya magonjwa, kila aina ya madhaifu, kila aina ya shida, kila aina ya matatizo, kila aina ya misiba. Msiba wako ni nini? Nimekuja kwako wewe ambaye jamii imekutenga. Yamkini hawapokee simu zako kwa sababu wewe ni maskini. Wanajua kwamba utawaomba pesa. Yamkini hawapokee simu zako. Yamkini hata malango yako hawakanyagi. Wanajua wewe ni najisi. Wanajua ya kwamba wewe huna kitu. Hata wakikanyaga kwako hata chai huna ya kuwapa. Hata wakikanyaga kwako hakuna mkate. Yamkini wamekutenga ndugu zako. Ukoo wako wamekutenga. Yamkini mume wako amekukimbia kwa sababu wewe anaona kama mfilisi, ameona kama unajaza tu choo. Yamkini mwanamke amekukimbia kwa sababu huna pesa. Yamkini wachumba wakupendi kwa sababu huna chochote. Leo nimeleta habari njema. Leo nimeleta habari njema ya kwamba kusiwe na msiba tena kwako. Yesu ameingia kazini. Tuko Pentekosti. Glory to God. Tuko kwenye uvuvio. Vitu vya watu vinarejea. Vitu vya watu vinafunguliwa. Vitu vyao wanapokea. Watu wanapokea baraka zao. Watu wanapokea kazi zao.
Watu wanapokea vyeo vyao, watu wanapokea huduma zao zilizofungwa toka utoto, zilizofungwa toka kuzaliwa. Yamkini ulishafungwa, yamkini kitovu chako kilichukuliwa, yamkini nyota yako ilichukuliwa. Wewe tayari unanuka, tayari wewe umeshakuwa najisi. Yesu amekuja kwako leo hii, anataka azungumze na wewe ambaye una haja, ambaye una kiu, ambaye unalo tatizo, ambaye unaye msiba. Njooni kwa Yesu, anaweza. Njooni kwa Yesu, jipenyeze kwa siri, chukua hatua, usiwa.